Naam, swali jingine muulizaji anauliza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Je, inafaa kukata sala ya sunna kwa ajili ya kuitikia adhana? Naam, jawabu la swala hili kuna vitu viwili mpaka vitatu. Kwanza, ikiwa ni sala ya faradhi, lazima antatayaqani, uwe na yakini kamili min dukhuli wakati, kwamba wakati umeshaingia. Na hadha asbaha mutahan maisura alan ibra saa, na jambo hili limekuwa sasa lipo na jepesi kwa njia ya kuangalia saa wa baramiji mawaqiti salawat fi internet wa nahwiha, na hata kuangalia program za nyakati za sala katika internet na makalenda. Fa in tayaqant, utakapokuwa na yaqin min dukhul waqt, wakati umeshaingia, wa shuri'at fi salah au wa shara'at fi salah, na ukaanza kusali, thumma sami'ta adhana, kisha ukasikia adhana na temu zishafika, umeangalia kalenda, umeangalia saa, temu zishafika, ukasali, basi fa akmili salatak, wewe endelea kukamilisha sala yako, wala taqta'iha, wala hutoikata, bali haijuzu kwako wewe kukata kwa sababu wakati ushaingia. Kinachoangaliwa hapa ni dukhuli wakati, kuingia wakati, ikiwa hapajaadhiniwa au hapajaadhiniwa. Wala haipasi kwake yeye kurejesha adhana na hali yupo katika ibada ya sala hiyo, kwa yule ambaye anaisali sala fardhi akasikia adhana. Ama ikiwa amesali sala ya fardhi na akasikia adhana, watabayana annahu sharaa fi salah, na ikambainikia kwamba yeye kashaanza kusali, lakini kabla dukhuli wakati, amesali kabla wakati, fahuna, hapa yajibu alayhi an yaqta salatah, atapasa kwake yeye kuikata sala, liannahu la tajuzu salat qabla dukhuli waqtiha, kwa sababu haijuzu kusali kabla wakati haujafika. Kwa hivyo kata sala yako halafu uitikie adhana. Naam. Ama kwa yule ambaye anayesali sala ya sunna kisha akasikia adhana, fala yaqta'u sala, vile vile asikate sala yake. Walakin hal yuraddidu al-adhan fi nafila au la yuraddiduhu? Je, ikiwa katika sala ya sunna anaweza kurejesha adhana akaitikia adhana au asitikia adhana? Ikhtalafa fi dhalika ahli al-ilm, kuna khilafu juu ya hilo kwa wenye elimu, na qaul iliyokuwa sahihi ni kwamba idha sami'a almuadhdhin yuadhdhin wa huwa fi salati fa innahu yutimmuha, atakaposikia muadhini anaadhina yeye yupo katika sala ya sunna, basi atimize sala, wala yaqulu mithla ma yaqul, na asiseme kama anayosema muadhini. Na hiyo ndio qaul inda jumhur alulama. Kauli hii ndiyo kauli iliyokuwa ya grupu kubwa la wenye ilmu waliothibitisha kauli hii. Ama idha kana kharij as-sala fi qira'ati au dhikri au dua fa innahu yaqta'u dhalika wa yaqulu mithla ma yaqulu almuadhdhin. Ama ikiwa yuko nje ya sala, yani haipo ndani ya sala, mfano anasoma Qur'ani, analeta dhikri au pirika nyingine, basi astopishe na aitikie adhana. Wallahu a'lamu ahkam.